Matarajio yetu ni kwamba tutakusanya fedha za kutosheleza kwa ajili ya kujenga shule ya kisasa kabisa kwa ajili ya watoto wa kiume kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita kwa ajili ya masomo ya sayansi. Tulishafanya hivyo kwa ajili ya watoto wa kike na tunataka kufanya hivyo kwa ajili ya mtoto wa kiume kwa sababu tunatamani kama jamii sote tusonge mbele kwa pamoja. Sasa kwamba shule itajengwa wapi? Kura zinaendelea kupigwa, tunaendelea kupokea mawazo, lakini shule ya wasichana tumejenga hapa Dodoma. Kwa hiyo yako mawazo kwamba tuendelee kujenga hapa Dodoma na mengine anasema tusogeze mikoa ya jirani. Kwa hiyo tutatazama kwamba wapi pana uzito.
Unafikiri kupitia hii marathon ambayo mmeweza kuiandaa itaweza kutimiza yale mahitaji ambayo mnahitaji, lakini vile vile kama labda yatakuwa hayajatosheleza, kuna mkakati mwingine wa kuweza kuleta mkusanyiko wa watu kama hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba matarajio yenu yanafikiwa?
Huko nyuma wakati tukijenga ile ya watoto wa kike tumeshafanya mambo kadhaa. Hatukufanya marathon lakini tulifanya matukio mbalimbali. Kwa mfano tulifanya zoezi la kuosha magari, lakini pia tukafanya tukio la kuonyesha vipaji mbalimbali Mlimani City kama utakumbuka, lakini pia tulifanya mambo mengi mengi kwa kweli kwa ajili ya kukusanya fedha. Kwa hiyo kwa ujenzi huu wa shule ulio mbele yetu tumeanza na marathon, tutatazama ni kiasi gani tumeweza kukusanya, na baada ya kujua tumekusanya kiasi gani tutajua kama zinatosheleza ama kama hazitoshelezi tutabuni kitu kingine cha kufanya, lakini kama zitakuwa zinatosheleza basi tutakuwa tunafikiri mambo mengine ya kufanya.
Mheshimiwa, hii mmeiandaa kwenye bunge, hakutakuwa na mwingiliano na Mheshimiwa Rais kusapoti katika hili?
Kwa kweli Mheshimiwa Rais sasa hivi ndo tumefanya mara ya kwanza. Kwa hiyo miaka mingine inayokuja tutarajie ushiriki wa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo anayetia watu moyo kwamba na yeye kimsingi ndo mwanzilishi. Watu walikuwa wanafanya mazoezi sawa, lakini sio kwa maana ile ya kila wakati. Baada yeye akiwa makamu wa rais alipoanzisha ule utaratibu wa kwamba Watanzania tufanye mazoezi kila baada ya wiki mbili, nadhani umeona kasi imekuwa kubwa zaidi na marathon nyingi zimeanzishwa, lakini pia vikundi vya wakimbiaji vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo kwa mtindo huo tutarajie kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atatunga mkono bila shaka kwenye hili.
Kumekuwa na michango ile kwamba ni 500,000 kwa kila mbunge. Kama lengo halitatimia kutakuwa kuna ongezeko lolote ambalo mtaweza kusapoti?
Wabunge sawa, imetajwa hiyo 500,000 kwa sababu ndo wanayoanza nayo, lakini wabunge kwa ujumla kila mbunge atakuwa ametoa 3,500,000 kwenye kuchangia hii shule. Tumekubaliana hivyo katika kipindi fulani. Kwa hiyo hii 500,000 inayotajwa ni ile ambayo ni ya mwanzo kabisa, lakini kila mbunge amekubali kuchanga 3,500,000.
Kuna marathon ambayo inakwenda kufanyika Mbeya. Hii pia itakuwa ni moja kati ya sapoti ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kuongeza nguvu huku.
Ile marathon ya Mbeya imeanza kitambo kidogo, sio marathon mpya. Lakini kila mwaka tumekuwa tukifanya hivyo kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya, na kwa kweli sisi hatujafikia mahali pa kujenga shule, lakini shule mbalimbali tumezifikia kupitia hiyo marathon, kwa sababu ile sio marathon ya kibiashara kama hii ambayo tumefanya sasa. Ile ni marathon kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya shughuli za kijamii. Kwa hivyo kuna shule huwa zinakuwa zinajengwa, tunapeleka huko simenti, zingine zinakuwa zimejengwa labda hawajaezeka, tunapeleka huko mabati, zingine zinakuwa zimechakaa, kwa hivyo tunapeleka huko vifaa kwa ajili ya ukarabati, zingine madarasa labda yamefungwa kabisa kwa miaka kadhaa, au kwingine mabweni yamefungwa kwa miaka kadhaa. Kwa hivyo tunafanya ukarabati alafu yanaendelea kutumika. Kwa hiyo mazingira ni hayo. Na kwa upande wa afya hatujafikia kwenye kujenga labda hata kituo cha afya ama zahanati, lakini tunachokifanya ni kwamba hospitali fulani tukisikia kuna vifaa vya vifaa tiba hakuna, tunanunua tunawapelekea. Na wakati mwingine unaweza kwenda kwenye kituo cha afya kimekamilika, labda hakina sehemu ya upasuaji. Kwa hivyo tunaweza kujenga sehemu ya upasuaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mheshimiwa, kwa nini marathon na sio michezo mingine?
Kwa sababu marathon inashirikisha kila mtu. Umeona kama leo mimi nilijiandaa kukimbia kilomita 21, lakini watu wa kilomita 5 wamekuwa wengi zaidi, kwa hivyo nikakimbia nao wao kwa sababu ndio wameshinda kwenye upigaji kura. Sasa inashirikisha kila mtu, hata ambaye anatembea anaweza kushiriki. Lakini ukisema michezo mingine mtu anaona kama mimi siwezi kucheza sasa nitafanyaje? Kwa mfano useme tutumie netball kukusanya fedha, maana yake lazima aje anayependa netball. Lakini marathon ni kwamba anakuja hata yule ambaye huwa hakimbii siku hiyo atafanya mazoezi, kwa sababu hata akienda mwendo pole atachagua mbio ambayo yeye anaiweza.
Kwa hiyo kwa sababu marathon inashirikisha watu wengi hata ambao hawana utaalamu katika mchezo wote.
Kwenye hiyo shule ya Bunge Boys ambayo mnaenda kujenga, ni kwa kiasi gani michezo mnaenda kuipa kipaumbele?
Tunaipa kipaumbele kama hivi unavyoona tumetumia njia ya michezo kupata hizo fedha. Kwa hiyo bila shaka tutatamani hiyo shule itakayojengwa iwe pia na viwanja vya michezo.
Mheshimiwa, hongera sana, tunaona Dodoma imeitika sana.
Shukrani. Naam.
Tutegemee kuiona hii shughuli nje ya mkoa?
Kwa sasa hivi labda niseme kwa mwaka huu tumefanya hapa Dodoma, na kwa sababu tumehamasisha kwa maana ya kwamba wabunge wajitahidi watu kutoka majimboni kwao waje wakimbie nao hapa, na hapa kwa sababu ni katikati ni rahisi sana kufikika, lakini tutajaribu kuangalia pengine sasa kama alivyosema mwenzako hapa, tunaweza kwenda sehemu nyingine pengine kwa michezo mingine, sasa sio kwa marathon. Marathon itabidi tukimbie hapa Dodoma, pengine tutaenda sehemu nyingine kama watu wanataka kucheza na speaker netball na kitu kama hicho.
Nashukuru sana.